Nini ukiangalie au ufanye biashara gani, maamuzi yako yanatakiwa yaongozwe na nini? Tafuta biashara ambayo inaweza kukua. Inaweza kukua. Nilizungumza mwanzoni kwamba tunapozungumza biashara, hatuzungumzi tu ufanye biashara kwa sababu ya kutaka kula. Hiyo ni small mentality. Na wewe kama mwana wa ufalme hatutegemei uwe na fikra za namna hiyo, kwa sababu unatakiwa uwe baraka pia kwa wengine, sio? Kwa hiyo usifikirie tu kwamba ndio ni kweli utaanzia chini, lakini unatakiwa tukuone ukiwa unakuwa. Kwa hiyo biashara yoyote unaanza kuifanya lazima iwe na hili swali liweze kujibiwa. Je, nikiamua kufanya biashara hii Tanzania nzima naweza kuifanya? Jibu kama ni hapana, maana yake inawezekana sio biashara sahihi, kwa sababu itakulimit kwenye growth yako. Maana yake itaishia njiani, kuna mahali itaenda afu itashindwa, utadumaa. Unaweza kuizalisha, yani kitu kile unachofanya hapa, je, unaweza kwenda kukifanya Morogoro ukishapata nguvu? Unaweza kwenda kukifanya Arusha? Kitu hicho. Ukiona biashara yako haiwezi kujibu hilo swali, maana yake tunasema hiyo ni biashara ya muda mfupi, ni biashara ya msimu. Kesho na kesho kutwa itabidi ubadilishe wazo, uanze biashara nyingine tofauti kabisa. Kwa hiyo unapoangalia, jaribu kuangalia, je, biashara hii inaweza kukua? Inaweza kupanuka? Naweza kuizalisha? Si unajua kuna watu ambao wana biashara ziko hapa Tanzania, lakini wenyewe hawajawahi kufika hapa Tanzania, wako nchi za nje. Lakini bidhaa zao tunazitumia. Si ndio? Waanzilishi wa makampuni ya simu hawako hapa Tanzania, lakini wanatuuzia simu kila siku. Wanaozalisha television hawako hapa Tanzania, lakini wanatuuzia kila siku. Nguo nyingi tulizovaa hapa hazijazalishwa Tanzania. Hawakujui wala hawanijui, lakini wameweza kufanya biashara yao ivuke mipaka. Kwa hiyo na wewe biashara yako lazima ujiulize, hii biashara ninayoanzisha na uwezo siku moja wa kuipanua? Kwa sababu kadiri unavyohudumia watu wengi, kama uwezo wako utakuwepo wa kuhudumia watu wengi, ndivyo kadiri na utakavyopata pesa nyingi ambazo unazitaka. Hivi ni vigezo ambavyo unaweza ukajipitisha haraka haraka kwa wale ambao kama tayari una biashara au unataka kufanya biashara, una wazo la biashara, unasema mimi bana nataka kufanya kitu fulani. Haya mambo unatakiwa kujiuliza haraka haraka kwamba 1, 2, 3, 4, 5, hivi vitu naweza nikavifanya?